Hii ni Ayo TV na Millard Ayo News, naitwa Mika Ndaba. Baadhi ya marais wa vyuo vikuu nchini kwa kushirikiana na Jumuiya ya Wanafunzi wa Taasisi za Elimu ya Juu nchini Tanzania, yaani TAHLISO, wameanza ujenzi wa ofisi za jumuiya hiyo. Hatua ya ujenzi wa ofisi hiyo jijini Dodoma inatokana na TAHLISO kutokuwa na ofisi tangu ilipoanzishwa.
Kwa majina naitwa Peter Niboye, ni mwenyekiti wa TAHLISO. Leo tumepata bahati ya kutembea pamoja na marais wa vyuo vikuu, baadhi ya marais wa vyuo vikuu na vyuo vya kati ambao wamekuja kushuhudia ujenzi wa kihistoria wa ofisi ya Jumuiya ya Wanafunzi wa Taasisi za Elimu ya Juu nchini Tanzania TAHLISO. Tunafahamu na tunakumbuka TAHLISO haijawahi kuwa na ofisi, lakini imempendeza Mwenyezi Mungu ndani ya uongozi wetu ambao mimi nauongoza, tumedhamiria na tumeonyesha intention ya kuwa na ofisi, na ofisi tunajenga makao makuu ya nchi, makao makuu ya serikali Dodoma, eneo la Iyumbu. Ombi langu kwa wadau mbalimbali, kama mnavyoona mnavyoendelea hapo kushuhudia ujenzi unaendelea. Ombi langu kwa wadau mbalimbali, tunafanya kazi na taasisi nyingi sana, tunafanya kazi na wadau mbalimbali ambao wako moja kwa moja connected na wanafunzi wa vyuo. Tunaomba mchango wenu wa hali na mali, tunaomba mchango wenu wa hali kwa mali, tunaomba mchango kwa viongozi wote ambao wamepita kwenye jumuiya hii ya TAHLISO. Kuna viongozi wengine ambao ni marasi, wengine ni marasi, wengine ni ma-DC, wengine ni mawaziri na wengine ni wakuu wa taasisi mbalimbali. Na waomba mtusaidie tuweze kukamilisha ujenzi wa ofisi ya TAHLISO hapa Iyumbu. Tunatamani tuwe na ofisi itakayoweza kutufanya TAHLISO kuwa na address maalum, sehemu ambapo wanafunzi wanaweza kuja kuleta changamoto zao na kutatuliwa kwa wakati. Lakini ombi langu la mwisho ni kwa marais wa vyuo mbalimbali hapa nchini, watusaidie kukamilisha zoezi la kikatiba linalowataka kwenye ulipaji wa ada. Naombeni sana mnifikishie ujumbe kwa marais ambao hawajafika hapa, watusaidie wawe wazalendo. Lakini ombi langu la mwisho kwa wanafunzi mbalimbali hasa ambao wako mkoani Dodoma, waje washiriki kwenye ujenzi huu. Ujenzi tunaotumia hapa ni ujenzi wa force account, mwenye tofali mbili, mwenye simenti mfuko mmoja, mwenye mchanga, mwenye kila aina ya kitu ambacho kinamgusa kuja kutusaidia.